Karibu kupata habari kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na kwa hapa Marekani leo ni siku ya kutoa shukrani ama wenyewe wanaita Thanksgiving. Na katika yale tuliyokuandalia hii leo, siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake zikiendelea kuangaziwa duniani, tutakuwa nchini Sudani Kusini. Vikundi vya kijamii vinavyoundwa na watu wanaoishi na VVU huko Jamhuri ya Afrika ya Kati vyasaidia kusambaza dawa kwa wenzao. Na leo mashinani tutakuwa nchini Jamaica. Bila shaka hujambo na ubuheri wa afya. Karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamisi ya Novemba 28 mwaka wa 2019. Karibu ujiunge nasi kupata habari za Umoja wa Mataifa. Siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake zikiendelea kuangaziwa duniani, nchini Sudani Kusini nako Umoja wa Mataifa umetumia kipindi hiki kutoa fursa kwa wanawake kupaza sauti zao, huku ukimulika pia hatua za kuwawezesha kiuchumi wanawake hao. John Kibego na ripoti kamili.
Mjini Juba nchini Sudani Kusini, maandamano yakiongozwa na mwakilishi wa kudumu wa Umoja wa Mataifa nchini David Shearer akiambatana na wanawake na wanaume kuashiria kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake wakipaza sauti sasa imetosha. Dudu Emilia ni mmoja wa waandamanaji na mkazi wa Yei.
They should stop
Tunapaswa kukomesha changamoto kama vile visa vya ubakaji, kwa sababu sisi wanawake ndio waathirika. Lazima wakomeshe na katu ubakaji usiendelee, kwa sababu ukiendelea tutakuwa na maisha mabaya. Tuko hatarini. Tunahitaji angalau tulindwe ili watoto wetu wawe na maisha ya furaha.
a happier life.
Wakati wa vita vilivyoanza mwezi Disemba mwaka 2013, maelfu ya wanawake na wasichana walibakwa. Achol Atem Nyinguti alilazimika kukimbia wakati wa mapigano, lakini alibakwa na mwanaume mmoja aliyekuwa na silaha huku mtoto wake akitekwa nyara.
Masahibu yalinipata kijijini kwetu, na kijijini hakukuwepo na polisi au vituo vya polisi ili kuripoti.
Achol ambaye ni mkazi wa Boro hakuripoti kisa hicho na mtoto wake hadi leo hii hakupatikana. Hakupata msaada wa matibabu na hadi sasa anaendelea kupata maumivu na hayuko peke yake kwenye machungu haya. Kwa kutambua umuhimu wa kujenga uwezo wa kiuchumi wanawake, mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini kupitia tukio hili la ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo, UNMISS walionyesha kile wanachofanya kukwamua wanawake. Miongoni mwa mashirika hayo ni lile la chakula na kilimo FAO ambalo lilionyesha jinsi linavyojenga uwezo wa wanawake kutengeneza majiko ya kupikia yasiyohitaji kuni na hivyo kupunguza ada ya wanawake kwenda porini kusaka kuni, kitendo kinachowaweka hatarini kubakwa.
Katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi VVU na ukimwi nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, vikundi vya kijamii vinavyoundwa na watu wanaoishi na VVU vinasaidia kusambaza dawa katika maeneo ambayo yana ugumu wa kufikiwa kutokana na usalama mdogo na uhaba wa huduma za kiafya, juhudi ambazo zimewasaidia wengi kama ilivyo katika vijiji vya Zemio. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
Ni video zilizopigwa kwa ndege isiyo na rubani zinaonyesha eneo la mji mdogo wa Zemio katika Jamhuri ya Afrika Kati. Katika maeneo ya ndani kusini mashariki mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni misafara michache inayoweza kupita na hivyo upatikanaji misaada ni mgumu, miundombinu haipo na vituo vya ukaguzi visivyo rasmi vinasimamiwa na watu wenye silaha. Kwa sababu ya mgogoro wa mwaka 2017 kati ya makundi yenye silaha, zaidi ya watu 40,000 wamefurushwa katika makazi yao. Takriban watu 30,000 wanaishi katika nchi za jirani za Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marina amekuwa akiishi na virusi vya ukimwi tangu mwaka 2010. Miaka miwili iliyopita aliondoka nchini mwake kwa sababu ya mapigano pamoja na ukosefu wa usalama. Amerejea Zemio miezi miwili iliyopita ili aweze kupata matibabu. Sio wengi ambao wamekuwa na bahati kutokana na kutengwa na kutawanywa kwa watu. Eneo la Hat Mbomou ambako ndiko Zemio ilipo kuna viwango vya juu vya maambukizi ya VVU nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, asilimia 12, mara tatu zaidi ya maeneo mengine ya nchi.
Kabla nilikuwa imara na mwenye afya kutokana na matibabu, lakini kwa sababu ya vurugu nilikimbilia DRC. Hatukuwa na chakula, ilikuwa vigumu, sikuweza kumeza dawa. Hapo ndipo nilipoanza kuumwa tena, kiwango cha maambukizi kikawa juu.
Farse ni mwakilishi wa kikundi kinachojiita Community ARV Group kilichoanzishwa na Madaktari Wasio na Mipaka, kinachoundwa na watu wanaoishi na VVU ambao wanaishi kwa kusaidiana. Farse kwa ajili ya wenzake anaendesha baiskeli kuja katika hospitali ya Zemio kuchukua dawa za miezi 6 za kufubaza virusi vya ukimwi. Anaokoa gharama za wengine kwa safari ya kuja hospitali. Baada ya kupokea mzigo, anapimwa damu kabla ya kuondoka.
Les infirmiers sont venus me faire la charge
Manesi wamekuja kunipima kiwango cha virusi katika damu. Kwa sasa havionekani.
vraiment indétectable.
Katika mwaka uliopita, kati ya wanachama wa kundi hilo 700, asilimia 80 yao wote walipimwa na kuonekana kuwa virusi vimedhibitiwa kiasi cha kutoonekana kutokana na matibabu wanayoyapata. Mtu anayeishi na VVU anayemeza kwa urahisi dawa za kufubaza VVU, yani ARVs, kama Farse, anakuwa na kiasi kidogo cha maambukizi kiasi cha kufanya virusi visionekane. Juhudi za jamii nyingi ambazo zinafanywa na watu wanaoishi na VVU zimesaidia sana katika mapambano dhidi ya VVU duniani kote. Kwa UNAIDS, kuimarisha na kuwasaidia ni muhimu ili kuhakikisha mapambano dhidi ya VVU yanaendelea kuwa na msingi. Shirika la Umoja Mataifa linalohusika na ukimwi UNAIDS inakadiria kuwa kwa mwaka jana 2018 watu milioni 37.9 duniani kote walikuwa wanaishi na VVU, milioni 24 walikuwa wanapokea matibabu, watu milioni 1.7 walipata maambukizi mapya, huku watu 770,000 walifariki dunia kutokana na magonjwa yanayohusiana na ukimwi. Watu milioni 32 wamefariki dunia tangu kugunduliwa kwa ugonjwa huo.
Na punde tutaelekea mashinani ambako tutaangazia masuala ya virusi vya ukimwi nchini Jamaica.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Muungano wa Afrika AU na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO wamesema wanaimarisha ushirikiano wao ili kuhakikisha uchumi wa kilimo barani Afrika unaleta tija kwa mamilioni ya watu wa bara hilo. Hayo yamejitokeza katika mazungumzo baina ya mkurugenzi mkuu wa FAO Qu Dongyu na kamishna wa masuala ya uchumi na kilimo wa AU Bi Josefa Leonel Correia Sacko mjini Roma, Italia. Wawili hao wamejadili masuala mbalimbali ya kuimarisha na kuendeleza kilimo barani Afrika katika nyakati hizi za mabadiliko ya tabia nchi, kuboresha ushirikiano wao na kubwa zaidi kuimarisha masuala ya takwimu kama anavyofafanua Bi Sacko.
Want to strengthen with FAO on data collection.
Tunataka kuimarisha ushirikiano na FAO hasa katika ukusanyaji wa takwimu.
We want to strengthen because we have a lot of challenges in terms of credible data.
Tunataka kuimarisha kwa sababu tuna changamoto kubwa katika upande wa takwimu za kuaminika.
That is why I talked to the director and he agreed that we should continue and we should reinforce that.
Na hii ndio sababu nimeongea na mkurugenzi na amekubali kwamba tuendelee na kutilia mkazo.
Amesema swala lingine wanalolitilia mkazo ni kumkomboa mwanamke mkulima wa Afrika kutokana na kilimo cha jembe la mkono.
You know that 62% of the labor in the farm are women.
Unajua kwamba asilimia 62 ya wafanyakazi katika sekta ya kilimo ni wanawake, na tumezindua kampeni ya kwanza ya mitambo ili kuliweka jembe la asili la mkono kwenye makavazi, na tunafanya kilimo kuwa cha kisasa ili kuondoa shulba zote hizo ambazo wanawake wamekuwa wakikabiliwa nazo katika zama hizo.
And we just launched the first campaign of mechanization in the Bojoleso so that we confine the handheld hoe into the museum and modernize agriculture to remove all these dodgeries that the women have been facing in this modern era.
Tunataka kuleta teknolojia, masuala ya kidijitali, ubunifu kwa wanawake ili waongeze uzalishaji.
And we want to bring technology, we want to bring digitalization, innovation for women so that they can increase their productivity.
Na sasa ni mashinani ambapo Bwana Jumoke Patrick, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali JN Plus, anazungumzia kuhusu huduma za afya zinazohusiana na VVU nchini Jamaica.
Stigma and discrimination plays a huge role in how people access healthcare services, especially HIV-related services in Jamaica.
Unyanyapaa na ubaguzi vina mchango mkubwa juu ya jinsi watu wanapata huduma za afya, hususan zile zinazohusiana na huduma za virusi vya ukimwi au VVU nchini Jamaica.
For example, the HIV cascade in Jamaica, it shows over 30,000 people living with HIV, but there's a fall off as you continue, whether it's accessing services to viral suppression.
Tunaamini kuwa japo tu hai, unyanyapaa na ubaguzi ni changamoto ambazo tutalazimika kupinga katika programu zetu zote, katika huduma zetu zote, katika hatua zetu zote na watu wanaoishi na VVU na jamii kwa jumla, kwani tunahitaji kuhakikisha kuwa watu wanafahamu kuhusu VVU ili tuweze kumaliza fikra potofu, ili watu watumie kondomu, ili watu watumie dawa za kupunguza makali ya VVU.
And across that line, you recognize that stigma and discrimination is really the main thing why a lot of persons are not where they're supposed to be. To viral suppression. And across that line, you recognize that stigma and discrimination is really the main thing why a lot of persons are not where they're supposed to be. We believe that as long as we exist, stigma and discrimination is something that will continue to fight in all our programs, in all our...
Kwa hivyo nia yetu ni kumaliza vifo vinavyohusiana na ukimwi, kumaliza maambukizi mapya. Hii ndiyo tunataka katika shirika linalohudumia watu wanaoishi na VVU na kuishi kwa matumaini.
So the future is this for us: zero AIDS-related deaths, zero new infection. That's what we want as an organization providing services for people living with HIV and living positively.
Hili ndiyo muhimu kwetu.
That is important for us.
Shukran sana Bwana Jumoke Patrick kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Hapo utapata video tunazokuwekea hapo kutoka kote duniani, na hiyo channel inaitwa Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.